Mapato mengi zaidi. Kwa hiyo lengo la kikao hiki kwa kweli ni kufanya mkoa wa Geita pia ufanye vizuri katika shughuli zote za kiserikali, lakini pia shughuli za kuwaletea wananchi maendeleo. Ndio maana tumeongea na mambo ya uwekezaji. Lakini shughuli hizo kufanikiwa kwake unatutegemea sisi wote. Kila mmoja hapa ni kiongozi. Unategemea ukifanya vizuri kwenye idara yako, maana yake tutafikisha malengo ya Mheshimiwa Rais na malengo ya serikali ya kuwaletea wananchi maendeleo. Lakini niendelee kukumbusha maelekezo ambayo tumeendelea kupewa hapa mwishoni ya kufikishia wananchi taarifa za miradi ambayo tunaifanya kama serikali. Wananchi wajue mambo mengi yanayofanyika na serikali sasa hivi. Na sisi kweli ni mashahidi, tukienda huko kwenye miradi vijijini tukiwauliza wananchi mradi huu unaletewa shilingi ngapi, hajui. Hapa unafanya nini? Hata wale wanaojenga tu wengine tunawauliza, yeye hajui hata anajenga mradi ule wa nini, una shilingi ngapi. Naonesha kuwa hatufikishi taarifa sana, lakini miradi ile ni ya kwao. Lakini serikali ingependa wananchi pia wajue serikali inachokifanya.
Majina yangu naitwa Charles Kitamuru Chacha, ni kaimu katibu tawala msaidizi upande wa uchumi na uzalishaji. Tuna jitihada zinafanyika na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ajili ya kupata wawekezaji kutoka maeneo mbalimbali, na hivi karibuni alivyoenda Dubai kutangaza mkoa wetu wa Geita kwenye ziara ile aliyojiunga na Mheshimiwa Rais, tunashukuru kwamba kuna wawekezaji wameonyesha nia ya kuja kwetu hapa mkoa wa Geita hivi karibuni, hasa kutoka nchi ya Dubai, kutoka Dubai na nchi ya Misri. Na lengo lao walivyoonyesha interest, wanataka kuwekeza katika baadhi ya maeneo ambayo kama wakija wakipendezwa yatakuwa ni mazuri zaidi. Eneo la kwanza ni katika uwekezaji wa masoko ya dhahabu, maeneo ya ununuzi wa dhahabu wanaita gold free zone. Kwa hiyo hilo ndio eneo la kwanza ambalo wanapenda wawekeze hao wawekezaji. Lakini la pili ni kuanzisha kitu kinaitwa kituo cha usuluhishi wa migogoro ya biashara, yani arbitration center, ambayo kwa Tanzania hapa haipo. Kwa hiyo tunategemea Wizara ya Sheria na Katiba itatuguide vizuri, lakini jambo ambalo wameonyesha nia vile vile. Eneo la tatu ni la uchakataji na usindikaji wa madini, mineral processing, lakini vile vile na uchimbaji wa madini. Kama tunavyofahamu mkoa wetu wa Geita ni mkoa kinara kwenye sekta hiyo. Kwa hiyo tunategemea hilo eneo tunaweza tukapata ufanisi mkubwa sana. Wameonyesha nia kwenye eneo hilo. Eneo lingine ni utengenezaji wa madawa pamoja na vifaa vingine vya tiba, madawa na vifaa tiba, na yenyewe wameonyesha nia kwenye eneo hilo. Eneo lingine ni la usindikaji na uongezaji wa thamani upande wa mazao. Kwa hiyo hilo nalo ni eneo ambalo wameonyesha nia, na sisi kama mnavyofahamu, sisi tunalima sana mpunga, tunafanya kilimo cha mpunga, kilimo cha mihogo, kilimo cha nanasi. Kwa hilo ni eneo ambalo tutaendelea watakuja kuliona.
Inajenga halmashauri mpya, inatenga fedha TAKUKURU na ofisi zingine, polisi hamna. Mnaanzisha mkoa mpya, jengo la mkuu wa mkoa inajengwa, halmashauri, lakini polisi hamna. It is high time. Sasa hivi tunapanga strategy kubwa kubwa sana ya uwekezaji hapa, labda maeneo labda kilomita 20 toka hapa. Je, miundombinu ya usalama iko wapi? Kuna eneo umetenga kituo cha polisi? Kuna eneo umetenga kwa ajili ya fire? Kuna eneo lingine umetenga kwa ajili ya usalama wa kawaida? Hakuna. Kwa wenzetu mnafahamu, Mheshimiwa Mwenyekiti umetembelea huja. Neno usalama ni la kwanza. Security wise, security wise, security wise, hamna. Sasa kila wakati wilaya zote hizi mpya zote zilizoanzishwa Tanzania hizi zote toka zimeanzishwa kwa jengo la halmashauri, polisi Makenge, ofisi hamna, jengo hamna. Hapana, tubadilishe hiyo mindset, tubadilishe hiyo mindset. Tunaposema tunapokuwa na strategic investment kubwa kama hii, miundombinu ya usalama ni ya muhimu sana. Tunaposema tumetenga maeneo labda ardhi kwa ajili ya viwanda, kila kitu kikamilike. Maana unatenga mwananchi anaenda mahakamani, kesi haiamuliwi leo, anakata tamaa. Kwa hiyo tunaposema kama it's truly ni investment tumepanga, kila kitu kikamilike. Mwananchi ameshafidiwa, eneo linasubiri mtu aingie pale. Naomba sana hilo. Tofauti na hapo, kwa dunia sasa hivi, kama dunia kama kijiji, Itaachwa nyuma.